Jemedari Said anashika nafasi ya pili kwa wachambuzi wa soka Tanzania wanaolipwa pesa nyingi sana akiwa anakunja takribani milioni 10 kwa mwezi. Mchambuzi anayelipwa mkwanja mrefu zaidi Tanzania na kushika nafasi ya pili ni Jemedari Said, analipwa milioni 10 kwa mwezi, ambapo katika kujua hao wote ni pamoja na kwamba yeye huyu bwana hana uchawa na kiongozi yoyote, yani yeye huyu ndiye mchambuzi gari na hana njaa njaa wala uchawa, ndio maana yeye ni kiboko ya machawa. Katika orodha ambayo imeweza kutolewa ya wachambuzi ambao wanafanya kazi ya kuchambua mpira hapa Tanzania ambao wanalipwa pesa nyingi, basi Jemedari Said anashika nafasi ya pili, juu yake akiwa amemtangulia Shaffih Dauda, ambapo Jemedari Said yeye analipwa milioni 10 kwa mwezi kwenye kituo chake cha Crown Media, ambapo Jemedari Said analipwa pesa hiyo kutokana na kazi yake ya uchambuzi, lakini huku akiwa amezidiwa na Shaffih Dauda ambaye yeye analipwa milioni 17, akiwa amezidiwa takriban milioni 7, ambapo Jemedari Said ambaye pia ni CEO wa timu ya JKT Tanzania basi ameweza kushika nafasi hiyo ya pili kwa kukucha mkwanja mrefu zaidi, kwa kuwa anachukua zaidi ya milioni 10 kwa mwezi na kituo chake, na kumfanya kuwa ni mchambuzi ambaye hana njia njia, tofauti na wachambuzi wengine ambao wachambuzi wengine wanageuka kuwa machawa aidha wa timu au baadhi ya viongozi wa timu ili waweze kuchambua kiupendeleo, lakini yeye kwake hilo sio tatizo kwa kuwa pesa inamruhusu na anayo. Katika orodha ambayo imetolewa ya wachambuzi takriban wanne wanalipwa pesa nyingi hapa Tanzania, basi Jemedari Said ameweza kujishikia nafasi hiyo ya pili kwa kuwa ndiye mchambuzi wa Tanzania anayelipwa pesa nyingi zaidi kwa kuwa analipwa zaidi ya milioni 10 kwa mwezi, na hiyo inalipwa na kituo chake cha Crown Media ambapo kwa sasa anafanyia kazi, tofauti na hapo awali ambapo alikuwa anafanyia kwenye kituo cha TVE na EFM ambacho kinamilikiwa na Majizo. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu.